Previously.
Na sasa mimi ni assistant pastor, shida iko wapi?
Sasa mpaka lini? Utakuwa assistant pastor mpaka lini? Eh? Yaani hiyo kazi huu mchungaji anakuja kufanya wewe huwezi?
Kidogo kidogo mchungaji.
Yes.
Sasa kabla niingie ningetaka kupatana na financial department.
Yes, pastor. Ah, pastor, si ungeingia kwanza tufanye introduction kwa hewa pastor, alafu hiyo mambo mengine baada ya ibada.
Hapana, wewe kama ni mimi nimeongea nataka kuonana na financial department. Si hawa washirika wengine wanaweza koja. Shida ni nini? After service ya kanisa mkuwe mumechunguza ni pesa ngapi iko kwa bank account, mumake sure mumetafuta hao watu wote wenye mnasema sijui committee, sijui whatever, sijui nini.
Vile tunavaa sivyo inafaa, tunaleta dunia kanisani. Kama sisi ndiyo taa, itabidi tumekataa dunia kanisani.
Hakuna aliye kama wewe Bwana, tamalaki, hakuna aliye kama wewe. Oh, kwa maisha yetu ametamalaki, hakuna aliye kama wewe Bwana, tamalaki. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana kwa nyimbo nzuri kama hiyo. Leo ndugu zangu, dada zangu, nawaambia ni siku kuu yenye furaha. Leo niko na furaha sana kumkaribisha mchungaji wetu mpya. Na kabla tumkaribishe mchungaji, atakuwa na wakati wake wa kuongelesha kwa sababu huu muda ni wake sasa. Ningependa sana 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 kukaribisha wanakwaya. Wanakwaya, kujeni mtupatie nyimbo mbili tatu kabla tumkaribishe mchungaji. Karibu sana wanakwaya. Asanteni sana. Ndugu mchungaji, hawa ni wanakwaya. Karibu ni karibu, asanteni sana. Ndugu mchungaji, hawa ndio wanakwaya wa kanisa. Wako na nyimbo tamu tamu, nyimbo za kutoa nyoka pangani. Karibu.
Bwana asifiwe. Ngumo na rũgoci rũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na rũgoci rũgũcokerera.
Hawa ni kina nani umeniletea kwa kanisa?
Wagani?
Hawa wamama ni kina nani?
Si ana mama wa nini wa kwaya?
Wamama wa kwaya hii ni kumaanisha nini? Wewe unaenda kunitafutia wamama wa soko wakuja wakanyage pulpiti yangu?
Pastor, sio mama wa soko.
Kwani?
Hawa ndio wanakwaya wa hii kanisa.
Hapana, hawa hawezi kuwa wamama wa kwaya nikiwa kwa hii kanisa. Kwani hii kanisa haina vijana?
Pastor, vijana wako, lakini kwa kwaya unajua vijana wako kwa kitengo kingine. Hii ni kwaya. Kwaya ni hao mama.
Hapana, hapana, fanya hivi tu. Enda chukua hawa wamama, uwanyang'anye mic, uwaambie hii kanisa hawezi endelea kuimba hivyo. Enda chukua, hata afadhali uende uite vijana wakuje waibiche hapo.
Pastor, hiyo itawezekana leo.
Haitawezekana ni kusema nini?
Hapana.
Hii kanisa ni yako ama ni yako?
Ni kweli ni yako, lakini sasa pastor.
Fanya hivi, enda chukua. Chukua.
Oi, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na rũgoci rũgũcokerera.
Kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pole poleni poleni, nimewasimamisha kidogo, ni ile nimesikia uwepo bado hauko. Unasikiaga uwepo kama hauko. Sisemi ati hawaibi vizuri, wanaiba vizuri. Tafadhali endeni muketi kidogo. Endeni muketi kidogo. Ketini, watu waketi, watu waketi. Watu waketi chini, watu waketi chini. Nasema Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Mimi kwa majina naitwa Dr. Professor Veterinary Joseph Kinyanjui. Of course mchungaji wenu. Sema amina. Sema amina. Good, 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 good. Sasa unajua kanisa ni mzuri ikiwa na vijana. Si ndio? Kanisa ikiwa na vijana ndio inaenda mbele. Kanisa ikiwa na vijana ndio mambo mengi inafanyika. Sema amen. Sema amen.
Sasa kwa sasa sisemi wamama wajaiba vizuri, wamama wanaiba vizuri, wapigiane makofi. Lakini unajua wamama wakati wao pia umeisha ama namna gani? Sitaki tuchokeshe wamama hapa halafu baada ya service mama anaenda sijui akamue ng'ombe, mama sijui aende sijui tena aje kutafuta majani, si ndio? Kuliko tuchokeshe mama, si tuchokeshe vijana ama namna gani? Ama namna gani? Unajua mnaweza kuwa mkiniangalia mnafikiria huyu ni kijana mdogo, huyu sijui aliaja saa ngapi, sijui kukuwa mchungaji. Wacheni niwaambie, Mungu hakuna mtu atumiagi. Hata vijana wadogo wanafanya nini? Hata wazee wanafanya nini? Sema amina. Thank you, thank you very much, thank you very much. Sasa kama wewe ni kijana na kuomba usimame. Kama wewe ni kijana na kuomba usimame. Thank you, thank you very much, thank you very much. Sasa wewe msichana, acha nisaidie. Huyu msichana amesimama pale. Ule msichana ule. Huyu ako na sikafu, aletwe hapa mbele, aletwe hapa mbele na acha. Mpigiane makofi, mpigiane makofi. Yes, kuja hapa mbele usimame hapa. Na uniambie jina, unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Karo.
Umeokoka ama hujaokoka?
Nimeokoka na Bwana ni mwokozi wa maisha yangu.
Ah, simama hapo kidogo. Mpigiane makofi, mpigiane makofi. Ule dada ako pale, ule. Aletwe, aletwe. Akuje, akuje. Oh. Nasikia uwepo wa Bwana ukitembea hii namna hii. Mwingine, mwingine, mwingine. Ah, ule, huyo mweupe. Huyo mweupe. Hako kwa brown skin. Kakuja hapa. Yes. Wow. Msichana ameubwa. Akaubika. Ule mwingine ule. Yeah, ule akuje, akuje, akuje. Yes, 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 yes. Vijana wengine mnaweza keti chini, sina kazi na nyinyi. Mnaona namna gani? Hapa watu wametengenezwa, si ndio? Watu wanakaa vizuri ama namna gani? Hata kwa kanisa mnaona watu wanakaa vizuri. Wewe umeokoka?
Nimeokoka.
Umeokoka? Ya uku.
Yes, Yesu ni mwokozi wangu.
Na wewe?
Hata mimi nimeokoka.
Na wewe?
Nimeokoka.
Na wewe?
Nimeokoka.
Lakini unajua wewe kuna kidogo hapo, lakini ni sawa tu, yeye tutadili naye baadaye. Sasa madugu na madada, nataka tusimame. Tusimame saa hii. Sababu nataka tuibijwe president worship na hawa. Unajua ni vizuri, hii inaitagwa, ukisema na Kigiriki inaitagwa beojeo. Neno inatuambia ya kwamba let's enjoy our youth while we are what? We are young, si ndio?
Yes.
Sasa si hawa sasa wajienjoy ama namna gani?
Yes.
Sasa tuibicheni, sasa tuibicheni. Amina. Amina na aya sawa sawa, tocha tocha. Nani atatuibicha? Okay, sawa. Msichana chukua. Hii.
Who has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say?
Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Hey, Jehovah turns my life around. Hey, he makes a way where there is no way.
Pastor, hapa tutakatisha hii kidogo.
Kukatita ni nini wewe? Uone venye wanaiba vizuri.
Hapana.
Sikia huyo msichana venye ako na sauti mzuri. Wewe hiyo ni nini unaongea sasa?
Lakini sasa pastor, angalia vile wazee wamekasirika. Unaona, hatufanyangi hivyo hapa.
Awachana na wazee, wazee wamezeeka, wazee waone hii ndio sasa the new generation venye tunafaa kuiba.
Tukiendelea hivi pastor, hata wafuasi hatutapata kwa hii kanisa. Hii haiwezi. Hii hapa hapa.
Jehovah turns my life
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Asanteni sana. Nashukuru kwa nyimbo za wanarika pia. Unajua the youth are very very beautiful, si ndio? Kwa hivyo wanadada, asanteni sana. Mnaweza rudi hapo chini kidogo. Asanteni sana. Kama mnavyojua, as you all know, our pastor of the day, kutoka leo tuko na mchungaji mpya na kuna mambo ambayo lazima tutampeleka pamoja kwa vile tunavyofanya katika kanisa. Sawa sawa. Ingine tutajua tu baadaye, lakini kwa sasa tutajua vile tutafanya kazi. That said and done. Seek ye first the kingdom of God with his righteousness, and all shall be added unto thee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia tutafute ufalme wa Bwana Na yote tutazidishiwa, si ni kweli? Kwa hayo machache, mimi nataka nimkaribishe mchungaji. Yeye mwenyewe atajiintroduce na atatuambia ni mchungaji wetu kutoka wapi na atakaa na sisi kwa muda gani. Kwa hivyo naomba tusimame sisi sote kwa makofi yaliyo mazuri. Hebu tuinuke juu. Haleluya, haleluya. Asante sana. Asante.
Amina, amina. Asanteni sana, asanteni sana. Sina maneno mengi ya kusema, nataka tuende tu direct kwa neno. Brother, pastor umebeba neno.
Oh, neno.
Yes.
Haya.
Naona hii kanisa mumeshagamuka kushagamuka. Hiyo ni kitu mzuri, hiyo ni kitu mzuri. Naomba mketi chini. Mimi siwekagi watu kwa kanisa. Mimi kanisa siwekagi watu sababu najua watu pia wako na vitu zingine za kufanya ama namna gani? Nataka tufungue katika kitabu cha Nehemia. Nehemia chapter 10 verse 35 to 36. Kila mtu wako hapo? Kwa wale hawajui Nehemia ni iko on the ni in ama ni on? Ni in ama ni in the Old Testament, sio the New Testament. Unaaja na huku mbele Bible, neno unaajia na huku mbele. Now, sasa neno inasema namna hivi. We also assume responsibility for bringing to the house of the Lord each year the first fruit of our crops and every fruit tree. Verse number 36 inasema namna hii. As it is also written in the law, we will bring the firstborn of our sons and of our cattle and of our herds and of our flocks to the house of our God, to the priest ministering there. Nataka tuchike hapo. To the priest what? Ministering there. To the priest ministering there. Hapo ndio neno nataka tuchikie hapo. Tumeambiwa tunafaa kuleta nini? Cattle kwa nyumba ya baba. Tunafaa kuleta nini? Herds kwa nyumba ya baba. Tunafaa kuleta nini zingine? First fruits kwa nyumba ya baba. Na si hata zikae hapo, mnaletea nani? Mnaletea mwenye ana minister hapo. Hii kanisa nani ana minister hapa? Ni mimi, si ndio? Hizo mang'ombe manini, sababu hapa naona kuna wamama. Na wamama, ukiona wamama lazima ujue kuna mang'ombe na kuna vitu kama hizo na kadhalika na mabuzi. Sasa kuliko mletage hata pesa, mletage nini, ni vizuri mnaleta kondoo kwa nyumba ya baba, ni vizuri mnaleta kondoo na ng'ombe kwa nyumba ya baba. Na nikifika kwa nyumba ya baba, mchungaji anasukua. Sema amina. Sema amina. Nikiendelea kwa neno. Turuke tena tusome neno pale kwa Proverbs ile chapter 11 24 to 25. Inasema ya kwamba a generous person will prosper, will prosper. Whoever refreshes other will be refreshed. Mumechika hiyo? Wewe geukia jirani muulize, are you refreshed? Muulize huyu mwingine, are you refreshed? Kumaanisha ukiwa generous hivyo unakuwa nini? Refreshed kama namna gani? Ni kitu nimesikia ikiniongelesha, ni kitu nimesikia ikiniongelesha. Hapo naona mudada. Ni hapa, ni hapa. Hapa kuna mudada naona. Mudada pepo zinamsumbua sana. Mudada vitu zinamsumbua, anahitaji deliverance. Huyo msichana ako hapo nyuma. Huyo amevaa nini ya white hapa juu, asimame. Msichana asimame. Akuje hapa mbele, hata usikuje hapa mbele. Acha, acha. Shikilia huyo msichana. Shikilia huyo msichana tumuombe. Shikilia huyo msichana. Ndugu brother Bartholomeo simama hapa. Shikilia huyo msichana. Tufanye hivi. Hii kanisa naonyeshwa machetani, machetani. Hapa kuna machetani naziona zikitembea tembea.
Glory.
Kuna machetani naona zikitembea. Nataka museme amina.
Amen.
Huyo msichana acha, hata usimlete hapa. Mpeleke kwa ofisi yangu. Mkimbize hapo kwa ofisi haraka sana. Hata usimpeleke kwa ofisi, mpeleke katika boardroom. Huyu naona kuna vita. Kuna vita hapa. Hapa naona kuna vita. Mkimbize, mkimbize. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Usijali, hiyo mambo yote itaisha.
Lakini nakwambia sina demons.
Ah ah.
I don't need deliverance.
Pasta anajua. Wewe ndo hujui, lakini pasta anajua.
Nimekwambia sina demons.
Usijali. Huyu pasta ni mzuri, anajua venye uko na anajua.
Sitaki mambo ya pastors, nasema sitaki deliverance.
Hapana, anajua kenye anafanya. So wewe usijali, zitaisha, sio wewe peke yako.
Kuna mtu alikuwa analisha kondoo na zilikuwa ngapi? Zilikuwa 100. Moja ikapotea. Venye moja ilipotea, alifanya nini?
Badala apeleke zile 99 nyumbani, alienda kutafuta nini? Ile moja imepotea. Sasa kwa saa hii, washa mimi nikuwe ule mwenye anaenda kutafuta ile moja imepotea, na nyinyi kondoo zingine mubaki na brother Bartholomew akiwaendeleza. Ama namna gani? Sema amina. Sema amina. Na mkumbuke pia kuniombea nikiombea huku.
Asante sana mchungaji. Asante sana. Asante sana. Tukiwa katika hiyo mood, tukiendelea hapo hapo hivyo, akiendelea kupeleka neno na kupeleka ibada kwenye boardroom, naomba tusimame tuendelee na pambio tukiongojea mchungaji kukuja kukutake over penye amewachia.
Wewe usijali hata kidogo. Zitaisha. Zitaisha.
Mulifika?
Tumeshika.
Asante, asante. Sasa niwashie huyu. Unajua hizo demons lazima nizitoe mimi peke yangu.
Zitaisha.
Enda rudi kanisa. Rudi. Na next time hapana pita mbele yangu, upite hiyo side nyingine. Kwa nini unaniingiza tena kwa majaribu? Sasa Karesha. Jipe shughuli hapo, unataka hizi mashetani pia zikuingilie. Na tafadhali nipe time.
Saidie. Dunia kanisani, badala kanisa duniani. E Baba,
Sasa Karesha, ni nini unanifuata fuata wewe?
Nimekufuata wapi?
Umenifuata, yani mpaka kwa hii kanisa unanifuata.
Mimi nimekufuata. Nataka kukuulizaje, mtoto wako unamleanga?
kwa kina tunapenda sifa, hey, tunajenga jina. We